Matumaini yao yako kwa mganga wa kienyeji, lakini hata mganga wa kienyeji anafanya nini? Anakufa. Waha wao wanakamsema kanasema hivi kwa Kiha nono kino omwe naketaka kine akacherakwa kwamba hata mchawi na yeye huwa anafiwa. Hao ni Waha, sawa? Huwa wanasema hivyo Waha kwamba hata kwa mchawi na penyewe wanafanya nini? Na penyewe wanakufa. Sasa kumbe unaona sasa, kumbe kama uchawi ule ungekuwa ni nguvu ni nini, hata pale kwa mchawi wasingefiwa, wasingefanya nini? Hey, watu wasingesema sasa jamani, pale kwa mchawi wao wafi. Lakini kumbe na kwa mchawi na penyewe wanafanya nini? Wanakufa. Kumbe hata uchawi wenyewe ni bure tu, uganga nao ni bure tu. Hata wanaofuga majini na yenyewe yanawageuka, yanawanywa damu. Naona maneno, mtu anachukua mapepo anayafuga, anayafuga, nena karibu fulani, karibu sura ya fulani, karibu uso wa fulani. Tulijifunza tukaona hata milango ya uso. Kwa hiyo mtu anakuja anafunga mlango wa uso wako, jini linakaa kwenye uso, likishakaa kwenye uso linakufanya kuwa wa sura ya tofauti tofauti. Kila anayekuona anakuchukia tu, kila anayekuona anakuchukia tu. Unasikia tu mwingine akikuona anaanza kufyonya tu, hata hujamtukana hujafanya nini. Unaona, kwa sababu milango yako ya uso liko jini limekaa la kuchukiwa. Sema kila jini la kuchukiwa liondoke kwenye milango ya uso wangu. Kila pepo la kuchukiwa liondoke kwenye sura yangu kwa jina la Yesu Kristo. Sasa unaanza kuona mambo kama hayo jinsi yalivyo. Kwa hiyo kumbe kuna vitu kabisa ambavyo wanadamu wanaweza kuvitumia lakini bado visiweze kuwapatia nini msaada wowote. Kumbe msaada wa kweli uko katika nguvu za nani? Za Mungu. Sasa kinachosababisha watu washindwe kuziamini nguvu za Mungu ni kwa sababu hazionekani. Sawa sawa. Ukiambia mtu kwamba huu ugonjwa unaondoka tu kwa kuombewa tu bila hata kidonge. Unaona? Kwa hiyo anaamini ili huo ugonjwa uondoke, ili tatizo liondoke mpaka ameze nini? Kidonge. Sasa hapo ndipo inakuja changamoto. Kumbe tatizo linaweza likaondolewa kwa nguvu za Mungu zisizoonekana kwa macho haya ya nyama na nini na damu. Nguvu za Mungu hazithibitiki kama unavyofikiri kwamba nguvu za Mungu nionyeshe zina rangi gani. Kwa hiyo nguvu za Mungu huwezi ukaziona kwa macho ukajua kwamba zina rangi gani. Kwani upepo una rangi gani? Wewe nikikuuliza kwamba upepo unaujua upepo, unaweza ukautaja upepo unafananaje? Lakini si unausikia tu unavuma, unasema leo upepo ulikuwa mkali. Hebu tuonyeshe, ulikuwa umekunjamana sura, umekuja umekenua meno, umekuja umeyachama. Kwa nini unasema leo upepo ulikuwa mkali? Umeuonaje kama ni mkali? Sio tunaelewana vizuri? Amen. Kwa sababu mtu akiona tu umevuma kwa nguvu, umepeleka na mahindi yameinuka ya majani, unaona anasema jamani, upepo huo mkali huo, hebu funga milango, kwa sababu ameona tu majani yanapepea. Sasa nguvu za Mungu hazipimwi kwa kutazamwa kwa macho ya damu na nyama. Nguvu za Mungu hazionekani, kwani umeme unaweza ukauona kwamba sasa hivi kuna umeme hapa. Hapa tumeweka waya hizi hapa, eti tumechukua umeme huko kwa hiyo dada tukaweka hapa, waya unapita huko. Sasa huu waya tukiuchukua unaweza kuona kama umeme huu unapita, una umeme unavyopita, unaweza ukauona, unaweza ukaona umeme. Lakini sasa gusapo hiyo waya uone sasa itakavyokuonyesha habari. Amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hauonekani, lakini ukigusa palipochubuka unasema amepigwa shoti ya nini? Sasa nguvu za Mungu ni zaidi ya shoti za umeme. Ikishuka penye tatizo, lile tatizo linaondoka, halafu unabaki salama. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Sasa hapo ndipo inakuja changamoto. Mwingine anakuambia hao wahubiri wanawadanganya tu, mbona si hatujawahi kuziona nguvu za Mungu? Ni kwa sababu hayajampata matatizo. Amen. Wahangaza wanakamsema kanasema hivi, oukavuka utarwaye. Hapo ni kamsemo kakiangaza, oukavuka utarwaye, kwamba Unajifanya fanya tu mjanja mjanja kabla hujaugua, ila ukiugua huwezi ukafanya huo ujanja ujanja ulionao. Sawa sawa. Kwamba unafanya utundu au ukorofi ukiwa bado una afya, lakini siku hiyo afya ikitikisikapo kidogo hutafanya ukorofi. Ndio maana ya kiangaza oukabuka utarwaye.
Amina.
Hapo vipi?
Sawa.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Tunaelewana jamani?
Tunaelewana.
Amen.
Amen.
Sasa kwa hiyo huyo mtu akisema hivyo ni kwa sababu hayajampata. Siku yakimpata atajua.
Atajampa muno.
Amen. Siku yakimpata ndo atajua. Atasema kumbe haya mambo yako hivi ni kwa sababu hayajampata, ana ndo maana yuko hivyo alivyo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Sasa nguvu ya Mungu haipimwi kwa maneno. Nguvu ya Mungu yenyewe inaposhuka hakuna anaweza kuizuia kwamba nimezuia nguvu ya Mungu. Kwamba mimi sasa nasimama hapa naweka kigingi, nguvu ya Mungu isipite. Ni kama umeme, uweze ukauzuia kwa mkono. Ili uzuie labda ukakate kule unakotokea. Amen. Ukazime kule kwenye main switch au kwenye circuit breaker au wakate kutoka kwenye nguzo kuingia ndani mwako, hapo ndipo utakuwa umezuia umeme. Lakini uweze ukauzuia umeme kwa mkono wala kwa mti kwamba nazuia umeme usiende. Amen. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sasa habari inayokuletea leo, ninaleta habari ya kulindwa na nguvu za nani? Za Mungu. Manake hata hapo ulipo wachawi wamekushindwa kwa sababu nguvu za Mungu zimekuzunguka. Majini yalitumwa kwako ya kunige yameshindwa na yenyewe yakaondoka kwa sababu nguvu za Mungu ziko kwako. Yametumwa mapepo na majini yaharibu mimba ulio nao, yaharibu afya ulio nao, yaharibu uponyaji ulio nao, yaharibu uzima ulio nao, yaharibu amani ya familia yako. Hayakuweza kwa sababu ya ile nguvu ya Mungu iliyokuzunguka. Wewe kwa macho haya huwezi ukaiona nguvu ya Mungu, lakini ukiuliza hayo mapepo, ukiuliza hao wachawi, ukauliza hao waganga wa kienyeji, wanakuambia yule mtu sio wa kuchezea, maana nguvu za Mungu zimemzunguka. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amina.
Amen.
Amen.
Mapepo yanaziona nguvu za Mungu ndani ya mtu kwamba ni moto.
Amina.
Majini yanaziona nguvu za Mungu ndani yake kwamba ni moto.
Amen.
Wachawi wakija wakwambia tumeshindwa kuingia kwenye nyumba ya yule mtu kwa sababu kuna moto.
Amina.
Ule moto ndiyo nguvu za nani? Za Mungu. Wao wakija wanaona ni moto, kumbe ni nguvu za nani? Za Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amina. Amen.
Lakini wewe huwezi ukaziona. Ndio maana unaweza ukaweka na mageti, ukaweka na nini, ukafunga na milango, ukaweka na kinu kwenye mlango na jiwe kubwa kwamba wakija wasiweze kufungua mlango. Lakini yote hayo unajisumbua. Wale wabaya wakija hata kwako hawezi wakasogea. Biblia inasema wala mabaya hayatakaribia hema yako. Kama mabaya yanakuja, maana yake kuna mtu anayeleta mabaya. Sasa wale wabaya hawawezi wakakaribia hema yako kwa sababu nguvu za Mungu ziko kwako. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo mpaka leo upo ni kwa sababu ya hizi nguvu za Mungu. Hizi nguvu za Mungu zimekuzunguka, zimekufunika. Yaani wewe uko unaelelea tu kwenye nguvu za Mungu. Vipi mpendwa, mbona siku hizi unanawiri? Nguvu za Mungu. Unakula sana siku hizi. Sio kwamba unakula sana. Nguvu za Mungu ndio zimekusababisha unanawiri. Ndio zimekusababisha unaonekana siku hizi umependeza. Ndio zimekusababisha, zinakusababisha, zinakusababisha, zinakusababisha mpaka umefika kiwango cha umri ulionao, ni kwa sababu nguvu za Mungu ziko upande wako.
Amina.
Haleluya. Haleluya. Tunaelewana vizuri jamani?
Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amina.
Nguvu za Mungu. Amen. Amen.
Amen.
Sasa hizi nguvu za Mungu ndizo zinatupatia sisi uhai tulio nao, uzima tulio nao. Hata leo tunatembea tunasema, jaribu uone, kwa sababu ndani yako kuna nguvu za nani? Za Mungu.
Ndio maana ukitaka kulala, Baba, katika jina Yesu naachilia nguvu zako zinizunguke, zinilinde. Ni kwa sababu nguvu za Mungu unaziamini kwamba zikishuka kwenye nyumba yako hakuna hata paka, hakuna hata panya, hakuna hata jini, hakuna hata mchawi, hakuna uharibifu. Nguvu za Mungu zinazuia. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sasa hizi nguvu za Mungu ndizo leo tunataka tujifunze habari yake, halafu hizo nguvu za Mungu leo tuzibebe kwenye uhalisia, tutembee nazo. Haleluya! Zikikaa ndani yako nguvu za Mungu, wewe ni mtu wa tofauti. Sema, mimi ni mtu wa tofauti. Amen, amen, haleluya. Sasa nisaidie kusoma hapo Samueli wa pili sura ya 20 mstari wa 3. Samueli wa pili sura ya 20 mstari wa 3. 2 Samueli sura ya 20 mstari wa 3. 2 Samueli sura ya 20 mstari wa 3. Saidia hapo sasa msomaji. Samueli wa pili sura ya 20. Samueli wa pili sura ya 20 mstari wa 3.
Neno la Mungu linasema, basi Daudi akaja Yerusalemu nyumbani kwake.
Anasema akaja Yerusalemu Daudi nyumbani kwake,
Kisha mfalme akawatwaa wale wanawake 10
akawatwaa, maana yake akawachukua wanawake 10 waliokuwa wajane
masuria aliyoacha kuitunza nyumba,
aliyowaacha masuria waliokuwa wameachwa ili waitunze nini? Nyumba.
akawatia nyumbani mwa kulindwa, akawalisha, ila asiingie kwao.
Akawalisha, akawatia nyumbani mwa kulindwa, maana yake akaweka kwenye eneo la ulinzi. Tunaposema kulindwa, maana yake wawe salama. Amen. Na leo tunajifunza habari ya kulindwa na nguvu za nani? Za Mungu. Mfalme akawachukua wale watu akawatafutia eneo, akawaweka kwenye ile eneo, alafu kwenye ile eneo sio kwamba aliwafungia tu ndani, akaweka na walinzi wawalinde, maana yake waangalie hawa watu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo na wewe hapo ulipo, Mungu anakulinda, amekuwekea malaika wanaokulinda wewe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Halafu hawa malaika wenyewe huwezi ukaona kwa macho haya ya damu na nyama. Hawa malaika ili waone lazima uthibitishwe katika ulimwengu wa roho. Mungu akufunulie waone kwa macho ya rohoni. Amen. Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo hapa tunaanza kuona jinsi hao watu walianza kulindwa. Sasa kama wamelindwa, mfalme akaweka wakalindwa, maana yake walikuwa na usalama. Sawa sawa. Sawa sawa. Kama walikuwa na usalama, basi hakuna ambaye angeweza kuinuka kuja kufanya lolote baya. Amen. Juu yao. Matendo ya Mitume sasa sura ya 12 mstari wa 3 hadi wa 5. Tunaangalia walivyokuwa wanalindwa. Matendo ya Mitume 12 mstari wa 3 hadi ule mstari wa 5. Matendo ya Mitume 12 mstari wa 3 hadi wa 5.
Neno la Mungu linasema, na akiona ya kuwa imewapendeza
Anasema akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi,
Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro.
akaendelea akamshika na Petro.
Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa.
Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa, walikamatwa wanafunzi wakamshika na Petro.
Alipokwisha kumkamata,
Alipokwisha kumkamata Petro, huyu alikuwa ni mtu mwenye mamlaka, akamchukua Petro akamweka gerezani.
akamweka gerezani,
Maana yake akamfungia wapi? Gerezani.
akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari,
Akamuweka kwenye vikosi vinne vya maaskari wanne wanne.
wanne wanne,
Yaani wale maaskari walikuwa wangapi? Wanne wanne, maana yake watu 16. Sawa sawa. Kila kikosi kilikuwa na watu wangapi? Wanne wanne. Kwa hiyo wanakuwa wangapi? 16.
Wamlinde akitaka baada ya Pasaka
Wamlinde ili Pasaka itakapokuja kutimia
kumtoa na kumweka mbele ya watu.
amtoe amweke mbele ya watu. Kwa nini sasa? Lengo lake wamlinde, pamoja na kwamba amewekwa kwenye vikosi vine vine vya watu 16 wanamlinda, yuko gerezani, lakini bado aliwekewa ulinzi kwamba yawezekana anaweza akawatoroka watu hawa. Amen. Amen. Kulindwa. Sasa huyu ameweka ulinzi ili asitoroke, na sisi Mungu ametuwekea ulinzi ili mabaya yasitupate. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mapepo, majini, mashetani au wachawi, waganga wa kienyeji, nao wanaweza kamwekea mtu ulinzi. Yaani wewe unatembea lakini nyuma yako amekuwekea nini? Ulinzi. Ule ulinzi uliowekewa ni ulinzi wa kwamba jema lolote litakapokuja kwako lisifike, zuri lolote lisifike kwako, amani isifike kwako, mafanikio yasije kwako. Kwa hiyo unakuta mtu mpaka anashangaa ametumia nguvu nyingi, lakini haoni maendeleo, haoni mafanikio, kwa sababu nyuma yake kuna walinzi ambao wamemsimamia kwa mtutu, lakini yeye haoni. Sema, kila mlinzi wa kipepo niliyowekewa nyuma yangu, walionizunguka, na wachoma kwa moto wa Yesu Kristo, na wachoma kwa moto wa Yesu Kristo, na wachoma kwa moto wa Yesu Kristo. Wale walinzi wa kipepo wanaozuia mema yangu, wanaozuia mafanikio yangu, wanaozuia baraka zangu, wanaozuia amani yangu, wanaozuia kibali changu, wanaozuia kusonga mbele, kuanzia sasa, hao wasimamizi, hao walinzi wanaoleta magonjwa, wanaoleta magonjwa, ninawaambia sasa, achia maisha yangu, toka kwangu, achia nyumba yangu kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Unaona sasa, wewe unatembea unashangaa, mtu anakuahidi kabisa, mmepanga mkiwa wawili bwana, yani kwambie yani siku fulani itakuwa moja mbili, itakwambia yani hilo ni jambo dogo sana, mimi hilo nitakuja nikufanyie. Yaani unatoka kwa maamini kabisa kwamba kesho kutwa kuna mtu ananiletea kitu fulani kizuri, lakini baadaye unashangaa kabla kesho kutwa haijafika, kesho tu anakwambia nimeahirisha ule mpango. Nini? Nyuma yako kuna walinzi umewekewa wewe ambao kazi yao ni kusikiliza nini kizuri kilichokusudiwa kuja kwako kisikufikie. Unaelewa hiyo? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Mtu anakuhakikishia kabisa kwamba ondoa wasiwasi, ili jambo liko kwenye uwezo wangu, ili nitalifanya. Yaani usihofu, nimeshasaidia wengi, wewe naweza kusaidia tu, ili jambo ni dogo sana. Alafu unashangaa baada ya muda limeyeyuka. Kumbe nyuma yako kuna walinzi ambao kazi yao ni kuharibu mambo mazuri yasikuijie. Sema kila mlinzi ambayo kuzimu imemuweka kwenye biashara yangu, azuie wateja, azuie biashara, azuie mafanikio, alete hasara, alete chumorete kwa jina la Yesu, na kuondosha kwa jina la Yesu. Sasa sio kuona kemea tu kwa jina la Yesu nakemea haya mapepo nayatoa, haya nguvu za giza. Kuna walinzi nyuma yako wa kipepo ambao kazi yao ni kuhakikisha mambo yako mazuri mazuri hayaji, ila yale mabaya mabaya, uharibifu ndio unakuwa wa kwanza kukufika. Kwa sababu gani? Wenyewe wako pale kuleta uharibifu, wala sio mema. Wako pale kuzuia mema kwako, ila mabaya yaje kwako. Sema kila baya nililotengenezewa nalifuta kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu Kristo. Kila jini la uharibifu, kila pepo la uharibifu, kila mzimu wa uharibifu, kila mashetani wa uharibifu, achia maisha yangu, achia maisha yangu. Ee Bwana Yesu, nageuka na kuwa moto, na kuwa moto, na kuwa moto, nageuka sasa niwe moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Waliotumwa kunisimamia au wa kuzimu wateketea wote kwa jina la Yesu Kristo. Sasa ndio mambo yanakuwa hivyo. Mwingine kama mchungaji, shaombewa mno. Shida sio kwamba umeombewa mno, tatizo ni nini? Walinzi. Shughulikia walinzi.
Haleluya! Kwa hiyo Petro amewekwa gerezani, alafu nyuma yake bado analindwa. Amewekwa gerezani. Gerezani maana yake ni ndani, alafu amefunga madirisha yenyewe ni ya juu kabisa. Sasa atawezaje kuruka kule? Lakini bado amewekewa wa kumlinda. Unaona maneno hayo? Asije akapenyeza akatoroka mle. Sasa ndivyo mashetani na wachawi wanavyofanya. Wewe unashangaa mambo yako hayaendi, kila unafanya linaharibika. Uharibifu ndio unakuja kwako, lakini mema hayaji kwako. Ni kwa sababu nyuma yako umewekewa wasimamizi. Amen. Sema nawapiga upofu wasimamizi, hamtaniona wala mema yangu hamtayaona, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Sasa watabaki wanashangaa amepitia wapi? Ni kwa sababu huonekani. Matendo ya Mitume 25 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Matendo ya Mitume 25 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Matendo ya Mitume sura ya 25 mstari wa kwanza hadi mstari wa tatu. Matendo ya Mitume sura ya 25 mstari wa kwanza hadi wa tatu.
Neno la Mungu linasema, hata Festo alipokwisha kuingia katika uliwali,
Anasema hata Festo alipokwisha kuingia kwenye uliwali, kwenye uongozi,
baada ya siku 3 akapanda kwenda Yerusalemu kutoka Kaisaria.
akapanda kwenda Yerusalemu. Wapi? Huo unaitwa Kaisaria.
Kuhani mkuu na wakuu wa Wayahudi wakampasha habari za Paulo
Kuhani mkuu na wakuu wa Wayahudi wa eneo lile wakampasha, wakamwambia habari za Paulo huyu Kaisaria. Wakaanza kumwambia habari za mtu yule kwamba huyu mtu ametutaabisha sana, huyu mtu amekuwa kwetu ni mwiba, huyu mtu amekuwa akiwapotosha watu, huyu mtu amekuwa akihubiri habari nyingine nyingine tofauti tofauti. Wakamsihi sana
na kumwomba fadhili juu yake,
huyo Kaisaria, wakamsihi na kumwomba fadhili juu yake,
kwamba atoe amri
atoe mamlaka, amri, huyu Paulo aletwe Yerusalemu
aletwe Yerusalemu wapate kumwotea
wapate kumwotea, maana yake kumvizia.
na kumuua njiani. Lakini Festo akajibu ya kwamba Paulo analindwa Kaisaria.
Lakini Festo akawajibuje? Analindwa Kaisaria, yaani yuko kwenye ule mji wa Kaisaria analindwa. Maanake kama ana ulinzi wa kumlinda ni ngumu kumleta huku mnapotaka tumlete. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya, haleluya. Hawa watu wakataka kumwotea, maanake nia yao lilikuwa ni jambo baya, walikuwa na kusudi baya juu ya nani? Ya Paulo. Kwa hiyo walitaka wamuue Paulo, walitaka wamwangamize Paulo. Amen. Sasa huyu Kaisari anambia, huyu Festo anamwambia yuko Kaisaria, kwenye mji wa Kaisaria kule yuko analindwa. Sasa kwa vile analindwa, ni ngumu kumhamisha Kaisaria kumleta huku. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sasa unaanza kuona mtu mwenye kulindwa jinsi alivyo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Pamoja na kwamba walitaka huyu mtu aletwe, lakini walishindwa kumpata kwa sababu ya ulinzi aliyokuwa nao. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ndivyo ilivyo na wewe hapo ulipo. Wanakutafuta kabisa, wamekuvizia kabisa, wamekuotea kabisa, lakini wanashangaa tu umepita. Kwa sababu gani? Una ulinzi. Amen. Ulinzi wa Mungu ulio juu yako ni mkubwa kuliko wao wanaokuvizia, kuliko wao wanaokuotea, kuliko wao ambao wanataka uangamie. Haleluya, haleluya. Mtu anayelindwa huwa ni ngumu sana kuja akaangamizwa kwa sababu ya ulinzi alio nao. Mfano, sema tu mfano, labda waziri mkuu au makamu wa rais au rais, au mkuu wa mkoa, tuchukue tu kwamba hivi, au mkuu wa mkoa tu. Mfano amekuja pale nyuma yake huko ana maaskari, ana majeshi, wanamlinda, unaweza ukamsogelea. Au mfano alivyo rais, unaweza ukamsogelea ule ulinzi alionao, kabla tu hajafika, kama ni hapa tayari utashangaa wameshakuja wale wa usalama, wameangalia mazingira.
Wanaona atakaa wapi, nini kichopo. Wakianza kuangalia tu sura zao, unajua hii sura hii hapana, hii ni hatari, wewe sogea hivi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya, haleluya. Unanielewa? Sasa nataka kuonyesha Mungu anavyokulinda wewe. Sawa sawa. Huyu ni mwanadamu tu, ni waziri mkuu, ni rais, anataka kuja au ni makamu wa rais. Kwa hiyo leo naenda kusali mahali fulani. Yaani utashangaa wameshangaa hapo, wamejaa, wamefika. Yaani unaweza ukashangaa tu na wala usiwaelewe. Ukifika pale utaona tu kukaa kwao, wanaanza kuangalia mazingira yakoje. Wakiona wako sawa sawa wanaanza kwa zine. Sasa mambo yako sawa sawa, mwambie tu mzee aje. Kwa sababu wameshuhudia usalama upo, ulinzi wa kutosha upo. Unaona maneno haya yalivyo? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hapo anambia njoo. Wameshatumwa kwenda kuangalia mazingira. Amen. Amen. Sasa huyo mwanadamu anapolindwa hivyo, Mungu wetu wa mbinguni ametuwekea ulinzi kuliko hata wa rais. Nachokwambia mimi, nachokwambia ndicho hicho. Ulinzi aliyotuwekea Mungu wa mbinguni ni mkubwa kuliko hata ulinzi alionao nani? Rais. Amen.
Amen.
Majeshi ambayo Mungu ameyaweka kwa ajili ya wateule wake, ya warinde, ya malaika wa kimbingu, yana nguvu kuliko majeshi ya ufalme wa duniani. Amen.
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 Amina.
Wewe ukisema tu sasa nataka niende mjini, nataka niende mjini, tayari malaika wameshatangulia. Unapita njia gani? Unaenda wapi? Unapitia wapi? Wanaanza kuangalia. Wanaanza kuangalia. Sasa ndio maana unashangaa, sijui nipite njia hii, unakaa, sijui niende hii. Ila ngoja nipite hii. Kwa hiyo wameona hiyo njia unaenda nayo sio sawa sawa. Wameona ukipita kushoto huko kuna adui, anakuambia mzee pita huko. Sasa ndio maana utashangaa, ila nilipofika pale kwani juzi kaona tu nipite hivi. Na nilipopita hivi kumbe bwana nilikuwa kuna jambo zuri. Nakuja kuonana na wewe. Kumbe ni malaika wamesimama wa usalama wa mbinguni kwa ajili yako.
Amina.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Wewe hujaelewa mambo haya. Amen. Hujayajua. Hebu ngoja nikuonyeshe kitu hiki. Tusaidie hapo Zaburi ya 121. Tusaidie mstari wa 7 na wa 8. Sasa hapa sio malaika, ni Mungu mwenyewe ambaye amesimama kulinda watoto wake. Amen. Amen. Saidia hapo Zaburi ya 121 anzia mstari wa 6.
Neno la Mungu linasema,
Hadi mstari wa 8. Linasemaje?
jua halitakupiga mchana, wala mwezi wakati wa usiku.
Jua halitakuwakia mchana, wala mwezi wakati wa usiku.
Bwana atakulinda.
Sikia, Bwana Mungu, stop. Nasikia maneno hayo, mfalme. Yaani wewe unalindwa na mfalme. Sijui kama unaelewa vizuri. Hivi akili yako inaweza ikaingia vizuri hapo kaanza kuelewa kidogo. Akili inaingia kidogo kichwani kidogo. Sikia, mfalme wa wafalme, Mungu mwenye nguvu. Sikia vizuri. Bwana atakulinda. Tendee vizuri, rudia vizuri hapo hilo fungu.
Bwana atakulinda na mabaya yote.
Sikia, Bwana atakulinda na mabaya yote. Mabaya, mabaya Tunaposema mabaya yote, pamoja, kwani korona ni nzuri?
yote.
Korona ni nzuri? Sasa Mungu anawalinda watu wake na mabaya Kama korona iko kwenye mabaya, maana yake kwa wateule wa Mungu korona haifiki.
yote. Amina.
Si kama tunaelewana vizuri? Tunaelewana vizuri? Yanaingia ingia vizuri kichwani. Atakulinda na mabaya. Maana yake chochote unachojua kwamba hiki ni kibaya chenye kuhatarisha maisha ya mtu wa Mungu, Mungu anakulinda, anakuepushia. Kulindwa maana yake ni kukuepushia. Kulindwa maana yake ni kuzuia. Kulindwa maana yake unabaki kuwa salama. Amen.
Bwana atakulinda na mabaya yote.
Atakulinda na mabaya yote.
Atakulinda nafsi yako.
Atakulinda nafsi yako.
Bwana atakulinda utokapo.
Atakulinda unakotoka. Unatoka wapi? Natoka kanisani, anakulinda unakotoka. Sokoni, anakulinda unakotoka. Shambani, anakulinda unakotoka. Kisimani, anakulinda unakotoka. Anakulinda unakotoka na unakokwenda, unakotoka na unakoingia. Mungu anakulinda. Sasa mtu mwenye kuvizia nampa pole sana, maana yake tunalindwa na Bwana. Wao wanalindwa na mizimu, wanalindwa na majini, sisi tunalindwa na nani? Na Bwana. Ndio.
Ndio maana hatushikiki.
Amina.
Amen. Atakulinda na mabaya yote, atakulinda utokako na uingiako. Ehe.
Bwana atakulinda utokapo na uingiapo,
Atakulinda utokako na uingiako.
tangu sasa na hata milele.
Sikia, tangu sasa na maisha yako. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amina.
Tunalindwa na nani? Na nguvu za nani? Za Mungu. Sasa unashangaa kwa nini mtu anakuwa na hofu hofu, anakuwa na mashaka mashaka? Ni kwa sababu hajajua kwamba yeye ana ulinzi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ujue rais anaweza akaja akasema leo nalala kwenye mahindi humu. Yaani yeye akasema sema watashughulika wale walinzi, walete neti, wajenge hema, yaani kuhakikisha siku hiyo amelala hapo vizuri. Amen.
Amen.
Na mbu zisimfikie. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Si kama tunaelewana? Amen. Yeye kile anasema nimechoka, nataka nilale humu porini. Ni kwa sababu amesema leo nalala hapa, nimechoka nalala hapa. Kwa hiyo wao ndio watajua sasa hapa tufanyeje mzee huyu asije akapata hata homa, asije akapata, watashughulika huyu mzee asipate homa. Mbingu ndivyo zinavyokushughulikia wewe usipate homa.
Amina.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo wanaokuvizia wanasema tumtege, wanasema tufanye hiki, ndio maana hawajafanikiwa kwa sababu ya nguvu za Mungu zinazokulinda wewe. Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Tunaelewana vizuri?
Amen.
Kwa hiyo Mungu ni Mungu anayetulinda, lakini analinda walio watoto wake. Amen.
Amina.
Sasa kama unalindwa na nguvu za Mungu, hofu ya nini? Mashaka ya nini? Woga wa nini? Ni kwa sababu ndani yako bado dhamiri yako inakwambia kuna makando kando kidogo kidogo. Bwana atakulinda. Maanake watu wakisema sasa hivi naenda chooni, yaani hilo unaanza kusikia tu habari ya kwenda kule kupiga simu, tayari wameshafika mapema, maana wanajua huku kwamba mzee anataka kwenda mahali. Amen.